GR City ni hoteli ya kisasa inayotoa huduma bora ndani ya jiji la Mbeya. Huduma zinazotolewa GR City ni malazi, vyakula na vinywaji vya kila aina. Pia GR City Hotel ina kumbi mbili za mikutano, sherehe, semina na harusi. GR City inapatikana katikati ya jiji la Mbeya, maeneo ya Soweto, mkabala na barabara kuu iendayo nchini Zambia. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0655500449 au 0787500449 na 0622381737 au kwa barua pepe info@grcityhotel.com. GR City Hotel ndiyo jibu lako. Nyote mnakaribishwa.
Yes, I do. Say yes, I do.
Yangu ya dhambi hiyo inabaki kwangu mwenyewe. 40% baada ya kurudi kwa Mungu 100%. Nataka 40% iende pale na 40% nyingine ifanyie jambo jingine. Maisha hata katika Kwaresma pia tunayagawa kwa jinsi hiyo hiyo, tukisahau huruma ya Mungu na mapenzi ya Mungu. Huyu anaambiwa kwamba utachukua idadi hii, na tunaambiwa wakati huo mstari wa 6, sura ya 7 mstari wa 6, Nuhu alikuwa mtu wa miaka 600 hapo hiyo gharika ya maji ilipokuwa juu ya nchi. Lakini mstari wa 7 sasa tunaambiwa nini kilichotokea. Ile gharika ilikuwako juu ya nchi siku 40. Yaani ukitaka kuchukua siku 40 ni mwezi mmoja na siku 9, mwezi mrefu, si ndio? Tena anasema nayo maji yakazidi yakaieleza safina. Na kizazi kile kilikuwa ni kizazi cha wenye dhambi ambao walikuwa hawajali, hawataki wala hawataki kusikia kabisa neno la onyo na kurekebisha maisha. Nafikiri hapo tunapatana nao inapofikia hapo. Lakini sehemu ambayo tunatofautiana nao ni pale ambapo safina imeshakamilika, halafu jamii ya wadhambi, pale ambapo mji ule ama safina ilipokuwa imejengwa, wao wakaichukia kazi ya Mungu kiasi kwamba wakatumana. Alitokea mmoja kafiri akawaambia, yani muasi asiyesikia neno la Mungu, akawaambia wenzake, mnaona Nuhu ni mtu mwenda wazimu, Nuhu ni kichaa. Mimi nanukuu yale ambayo nimeyasikia kule. Akawaambia ni vizuri twende tukainajisi hiyo safina. Kuinajisi maana yake ni nini? Wakaagizana kila mwenye haja kubwa aingie ndani ya safina. Yule bwana anasema safina ikajaa, ikafurika, yani kila mtu na hali yake, na kila mwenye kinyesi chake anageuza pale kuwa choo. Lakini anasema walikuwa hawamkufuru Nuhu, wanakufuru agizo la Mungu. Mpaka pale tulikuwa tumeona sawa sawa. Hii habari ya kugeuza safina kuwa choo, sisi wa Kristo hatuna hiyo habari. Lakini anasema mmoja akaenda siku moja, alipofika, kwa kuwa pale mahali pamefurika sana, akateleza. Na huyu mtu alikuwa na ukurutu, ameshikwa na ukurutu mwili mzima, yaani hata sasa kujikuna nako ni shida, kwa sababu anatokwa na maji na kila akijikuna anajitengenezea vidonda. Alipofika pale akateleza, akiwa amechuchumaa, akiwa anafanya hiyo shughuli, akateleza, akaingia humo ndani, akazama. Lakini alipozama katika kujiokoa, alipotoka ngozi yake ikawa kama ya mtoto mdogo. Maisha ya dhambi pia nayo yamewekewa utaratibu wa mwanadamu mdhambi kutakaswa. Kabla ya misa, sisi Waanglikana huwa tunaanza na ibada ya tunaita sisi asperges, ibada ya maji ya baraka. Lakini tunapoimba ule wimbo tunasemaje? Unisafishe, unisafishe. Na unaimbwa vizuri, na hapa katika chepo sasa hivi kila mmoja anajua kuimba vizuri, akiwemo Mo na wengineo wote wanajua kuimba vizuri. Unisafishe Bwana kwa hisopo, nami nitakuwa safi, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Zamani za Agano la Kale wanadamu walisafishwa kwa utamaduni wa kutumia huo mti wa hisopo, ukiaminika kwamba wenyewe una uwezo wa kutakasa. Ingawa kuna maeneo mengine damu ilitumika kutakasa, hasa kwenye maeneo ambayo pia mwanadamu alifanya dhambi ya umwagaji damu, damu ilitumika kwa ajili ya kumsafisha mtu.
Mawasiliano Park ni kiwanja kipya cha kujidai na mapumziko murwa kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Vinywaji vya kila aina vinapatikana kama vile juice fresh, maziwa fresh na mtindi na aina zote za vinywaji vya ndani na nje ya nchi. Ni mabingwa wa karaoke na choma choma aina zote, sanjari na vyakula vya kila aina. Hutojutia kutembelea Mawasiliano Park. Tunapatikana barabara ya Sam Nujoma, bavuni mwa makao makuu ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Bila kusahau, kila weekend kunakuwa na burudani safi kutoka kwa baba ya muziki Wana Msondo Ngoma. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0768 603 926 au kwa nambari 0654 515 127 au kwa barua pepe info@rahabulogistics.co.tz. Nyote mnakaribishwa.